Of Repentance and Healing Ministry Kasarani. Tuko pale, ukikuja pale Seasons, ukinipigia namba nitakuelekeza ukuje kanisani. Nataka leo tuone neno la Mungu katika kitabu cha Wafalme wa Pili, chapter 4, tuanzie 38 tumalizie 40. Biblia inasema Elisha akafika Gilgali, tena kulikuwa na njaa katika hiyo nchi, na hao wana wa manabii walikuwa wakikaa mbele yake, wakamwambia mtumishi wake, teleka sufuria kubwa uwapikie wana wa manabii. Na mmoja wao akaenda nje kondeni ili kuchuma mboga, akaona matango mwitu, akayachuma matango mwitu, hata nguo yake ikawa imejaa. Akaja akayapasua pasua sufuriani, kwa maana hawakuyajua. Basi wakawapakulia hao watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakasema, mauti imo sufuriani, e mtu wa Mungu, wala hawakuweza kula. Lakini yeye akasema, leteni unga. Naye akautupa unga ndani ya sufuria, akasema, wapakulie watu ili wale. Wala hakikuwamo kitu kibaya sufuriani. Msikilizaji wangu, hii ni wakati Elisha alikuwa anaenda Gilgal, alikuwa Gilgal, na wakati huo kulikuwa na njaa sana. Wakati kulikuwa na njaa, alikuwa na wana wa manabii. Wakati alikuwa na wana wa manabii, ni wakati wa ukame, kulikuwa na njaa, wakaamua waende watafute sufuria kikubwa, wakakuja mmoja wao akaenda akachuma matonga mwitu, juu hakujua, aliona yako very green na yako na afya, akaenda akayachuna. Biblia inasema aliyachunia kwa nguo yake mpaka nguo ikajaa. Akaenda nazo akifikiria ni mboga mzuri, akaenda nazo akazikatakatia sufuriani. Wakati aliweka sufuriani, wakapika, wakapakua, wakakula. Kila mtu wakati alipakuliwa, wote walianza kulia wakisema, kuna kifo katika hii nyungu. Ile chakula wakasema hii ni kifo. Wakaanza wote kulia kifo. Wakati huo mtumishi wa Mungu Elisha akawaambia, hebu leteni hizo mboga tena mziweke kwa sufuria. Wakati wote walileta wakazirudisha sufuriani, walienda Elisha alichukua unga akatupa mule kwa ile chungu. Wakati alitupa kule kwenye chungu, sasa hakukuwamo na kifo tena. Wakarudi sasa wakakula na hakukuwa na kitu kibaya tena. Biblia inasema ya kwamba wao wenyewe kwa sababu ya njaa walienda kuchuna zile mboga, hawakujua kama ni mboga mbaya. Walienda wakaokota kuni, wakaenda wakapika kwa mikono yao wenyewe. Kumbe hawakujua hiyo ni kifo, hawakujua hayo mamboga ni kifo, yako na kifo, yamebeba kifo. Wakaanza kulia, kila mtu na mwenzake analia, anasema angalia, ni kifo, ni kifo. Wakalia sana. Lakini wakati mtu wa Mungu alichukua kaunga katia chunguni, kifo hakikuwamo tena. Sijui ni nini wewe ulipika kwa mikono yako ikakua ikageuka ikawa ni kifo. Unaweza kuwa labda kuna kitu ambayo ni wewe mwenyewe ulijitafutia ama ulifanya na mikono yako ikarudi kukuletea shida. Kuna vitu tunafanyanga zinatuletea shida hapo baadaye. Tukifikiria ni vitu mzuri tunafanya, unafikiria ni jambo nzuri unafanya, inarudi na kuletea shida hapo baadaye, inakuletea kilio. Naweza kuwa labda wewe mtu wa Mungu, maybe ulienda ukajiwekea kabiashara, ukatafuta kabiashara ukaweka. Wakati uliweka kale kabiashara, Kakawa ni shinda tupu, akaendelei, akapanuki, akakupei shinda, hata haupati pesa ya kulipa nyumba. Unakuta saa zote wewe ni kilio. Kamekufanya mpaka unakunywa madawa za pressure. Kamekufanya mpaka unalia siku zote, na ni wewe mwenyewe uliweka. Kana kufanya ulie, kana kufanya umeze, ushikwe na ugonjwa wa depression. Unalia kifo kifo kwa sababu ya biashara yenye ulijiwekea. Unaweza kuwa labda kuna uko katika ndoa, ndoa yako ni wewe, mlipatana na kijana mzuri, ukampenda, mkaambiana I love you, I love you, ikageuka tena ikakuwa I hate you. Ikawa sasa nyinyi ni kupigana kila saa. Ile ndoa haina amani, ile ndoa imekuletea stress, umeshikwa na depression, wewe ni mandawa sasa, magonjwa ya depression sasa yamekushika, zile magonjwa ya stress imekushika. Unakuta sasa siku zote wewe unalia, unaona sasa hapa ni Mungu tu anisaidie. Yaani kifo, ukaanza kuona kifo kwa mambo ambayo umejitengenezea mwenyewe. Kuna mambo tunakuanga sisi wenyewe, ni sisi tulianza, lakini ni mambo ya kutuletea shinda baadaye, kwa maana hatukujua. Tuliona ndoa nzuri, tukaona kijana mzuri, ukaingia kwa ndoa, ukaingia kwa hiyo relationship. Hiyo relationship hata kabla ya uolewe, unakuta sasa ni vita. Unakuta huyu mtu anakuja amelewa, amekuja akiwa mlevi, anakugombanisha. Unakuta sasa hata ulali, unafaa uamke uende kazi, ukiamka mapema ni shida, unajikuta hata umeshindwa kuamka kwa sababu ya stress. Hajakupea peace usiku ulale, maana alikuja akiwa mlevi. Hiyo relationship ikakuletea shida. Ni mambo mengi sana. Sijui wewe uko na kilio gani, haukujua. Wana wa manabii wakaenda wakachuma mboga bila kujua, wakarudi kulia, na ni wao walienda kukata kuni, wakakuja wakaziweka. Sijui ni kilio gani uko nayo katika maisha yako. Ni nini hiyo ulijitengenezea wewe mwenyewe kwa mikono yako, ikarudi ikageuka ikawa ni kilio? Ni nini hiyo? Unaelewa vizuri ni nini ilikuletea shida katika maisha yako? Huenda ikawa watoto ambao umezaa wewe mwenyewe, watoto hawaambiliki, watoto hakuna kitu unaweza waambia, hawasemezeki, hawaambiliki, watoto hawakusikii, watoto hawataki kwenda shule, umelipa school fees, hawataki kwenda shule, hiyo school fees umeilipa na shida, watoto hawataki kusoma. Unakuta sasa umeshikwa na stress, pressure imekushika juu ya watoto na ni watoto wako. Mtu wa Mungu, nataka kukuambia, wacha kulia. Maana ni vitu mingi zinafanya tulie, ni sisi tulijitengenezea hizo mambo bila kujua. Baadaye tunarudi kulia, tunarudi kuona kifo na macho. Hiyo kilio siku ya leo itafika mwisho. Maana kuna Mungu ambaye anabadilisha, kuna Mungu hugeuza mambo, kuna Mungu wa mbinguni. Huenda ikawa labda kuna hata nyumba, mtu wa Mungu ulianzisha kujenga nyumba, wakati ulianza kujenga nyumba ikafika mahali ikaanza kukupea pressure, nyumba haiishi, unajaribu unajaribu unashindwa, mambo inakuendea tu si vile ulikuwa unafikiria. Umeenda umechukua loni usomeshe mtoto, umeenda umechukua loni uweke ka biashara, uenda umechukua loni ukuje ujenge hiyo nyumba, lakini sasa wakati wa kulipa loni imekuwa ni shida, unaanza kulia. Hiyo ni kifo katika maisha yako. Yaani unalia, kuna kifo katika chungu. Kifo ni nini? Ni hiyo kulia, hiyo kulia unalia. Unalia mpaka unaona hapa ni Mungu tu asipoingilia hii itanipeleka kaburini. Umepeleka mtoto shule. Hiyo shule ni shule unafaa ulipie pesa mingi, lakini imefika mahali ile kazi yako haitoi tena pesa ya kulipia mtoto school fees. Sasa imeanza kukua tena ni shida.
Unakuta sasa unatafuta juu chini, unajaribu hapa kule uone kama utalipa school fees, lakini school fees imekupa stress, imekuletea mapressure, imekuletea madepression mpaka unashindwa what should I do? Unaanza kulia ni school fees. Unaanza kulia vitu mingi ambazo ni wewe mwenyewe. Ndoa imekuwa na shida, kazi imekuwa na shida, ulitafuta kazi, wakati ulienda kazini haupati amani kazini. Kule kazini unakuta sasa hata unaonewa, na kwingine hata unaweza pata wewe umeingia pale kazini, lakini unakuwa bullied na wafanyakazi wenzako. Unakuta upati amani kazini, kazi ambayo ulitafuta wewe mwenyewe ukifikiria ni kitu inakusaidia. Maana hao wana wa manabii walikuwa na shinda. Shinda gani? Walikuwa na njaa, wakienda kutafuta kuni ili wakuje wapike hii mamboga wakule. Ni nini ulienda kujitafutia kwa mikono yako? Ni kuni gani hizi ni nini hiki ulipika kwa mikono yako? Ulipika nini kinakuletea kifo siku ya leo? Mbona unalia kifo siku ya leo? Ni nini ulipika? Mtu wa Mungu, nataka kukuambia siku ya leo, Mungu anaenda kutengeneza njia. Mungu anaenda kukuletea njia ya kutokea, maana yeye ni Mungu, tengeneza njia hata pasipo na njia. Hii kilio uko nacho ni ya siku kidogo sana, maana wewe unasikia siku ya leo, ili neno ninasoma siku ya leo, wewe unayenisikiza unaenda kupata the way out kwa hii problem yako. Kwa njia gani? Ya kumtumainia Mungu. Mtumainie Mungu. Kumtumainia Mungu ndio kuleta kaunga na kuweka kwa zile mboga. Kusanya zile mashinda zako zote, lete mbele za Mungu. Maana ni vitu mingi, ni mambo mengi watu wanapitia. Unapata hata mtu wa Mungu ndio huyo alianzisha kanisa, ndio kanisa imeanza kuleta shinda kwa rent, kulipa imekuwa shinda, mtumishi analia, rent haipatikani. Ni nini hiki kinafanya ulie usiku na mchana? Mungu anaenda kukupatia the way out siku ya leo, maana kuna kaunga tunaenda kutia katika kile chungu ili upate kupona. Hautakuwa na kifo tena. Kifo kitafika mwisho siku ya leo. Amini Mungu kwa imani ambayo Mungu amekupa siku ya leo. Yaani inua imani yako ya kwamba hakuna kifo tena. Ile mapresha zinakupeleka, amini kwamba Mungu anaenda kumaliza hizo mashinda siku ya leo. Hizo mapresha zinaenda kufika mwisho, maana uko na presha mingi. Nitafanya nini nifanikiwe? Nitafanya nini hii shinda iniondokee? Nitafanya nini? Inua imani yako kwa neema za Mungu, maana Mungu ni Mungu wa neema nyingi. Anaenda kukusaidia na kukuneemisha ile biashara yako, ile kazi yako ikaweze kukusaidia. Wale watoto ulipeleka shule, ukienda mbele za Mungu, ukiinua imani yako na uwaombe wapeleke mbele za Mungu, hawa watoto watasoma na mambo itarudi kuwa sawa sawa. Nataka kukuambia nini? Chukua kaunga, uweka kwa kile chungu. Kile chungu kinakulilisha, kile chungu kinafanya ulie, useme, uone kama kuna kifo katika kwenye nyungu kama ya wale wana wa manabii. Kwa njia gani? Tumia neno la Bwana. Use the word of God. Kwa ile neno iko na solution ya kila kitu. Hiyo ndio kaunga unafaa kuweka katika chungu yako. The word of God. Tumia neno la Mungu. Enda mbele za Mungu kupitia neno lake. Ambia Mungu, neno linasema hivi. Neno linasema, kama ni maadui wamekuwa wengi, ambia Mungu, nenda mbele za Mungu kupitia neno la Mungu, nenda mbele za Mungu, soma neno, ambia Mungu, this is what the word says. No weapon formed against me shall prosper.
Wakati maadui, yani neno hili neno liko ni solution ya kila kitu. Hili neno liko na uhai, hili neno liko na uponyaji, hili neno liko na kila aina ya solution ya problems zako zote. Hii ni problem solver. Hii neno tu hili liko na solution ya kila kitu. Kwa hivyo penda neno la Mungu, maana kupitia neno la Mungu utakombolewa, mambo yako yatarudi sawa sawa, utakombolewa, utainuliwa, utabarikiwa. Uliyekuwa umekosa mtoto kama Hana, kama Sara, nenda mbele za Mungu, fungua mahali Ana alibarikiwa na mtoto, fungua mahali Sara na Ibrahimu alibarikiwa na mtoto. This is the solution ya kila jambo na kila kitu chote ambacho kinakufanya ulie na ukose amani. This word of God ni solution ya kila kitu. Hili neno la Mungu ni dawa. Hili neno la Mungu ni uponyaji. Hili neno la Mungu ni daktari wako. Neno la Mungu litakupea amani. Neno la Mungu litakupea peace. Peace ambayo ulikuwa hauna, utapata peace wakati utaenda kwa Biblia na usome the word of God. Hii ndio kaunga tunafaa kutia katika kile chungu ambacho tumekipikia na kimeleta mauti katika maisha yetu. Chungu cha mauti. Mtumishi wa Mungu Elisha akachukua kaunga akakatia pale chunguni, kwenye chungu. Kifo kikaisha. Kifo kikaondoka. Hakukuwamo na kifo tena. Nataka kukuambia nini msikilizaji wangu? Tumia neno la Bwana. Kaunga kengine unafaa uweke ni kaunga ambako kanaitwa maombi. Chukua maombi, enda mbele za Mungu kwa maombi. Ikiwezekana, wacha hiyo maombi ikuwe ni prayer and fasting. Nenda mbele za Mungu, mwambie kupitia maombi, piga magoti, maana wacha magoti ikakuwe the problem solver. Hii magoti inaweza ikasolve problems zako zote. Hii magoti inaweza ondoa kila aina ya kifo katika maisha yako, maana kuna mambo mengi tunapitia ambayo yanaonekana ni kama ni kifo. Tunalia, kuna kifo katika chungu kwa mambo ambayo ni sisi wenyewe tulianzisha. Kuna mambo tulianzisha tukifikiria ni njia nzuri ama ni kitu mzuri tunafanya, which was very good. Ni mambo ambayo yalikuwa ni mambo mazuri. Hatukupika bila kujua, tulijua, tukaenenda katika njia zetu, tukaenda kufanya mambo zetu. Hatukujua yatatuletea shida, hatukujua yatageuka. Lakini siku ya leo nataka kusema nini? Ingia katika hali ya maombi, piga magoti, omba, enda mbele za Mungu, pray, fast, ambia Mungu neno, ambia Mungu kupitia maombi kila kitu chote chenye unafanya, na hiyo itakuwa ni kaunga utakuwa umetia katika kile chungu. Ambia Mungu, ambia Mungu akutengenezee njia. Ambia Mungu akutengenezee njia zako. Ambia Mungu hutaki kulia tena, hutaki kuona hii kifo tena, hutaki kuona mambo yako yakienda vibaya. Ambia Mungu akusaidie. Ambia Mungu, ambia Mungu umeona, yani nenda mbele za Mungu. Sijui nikwambie aje mtazamaji wangu. Nataka kukuambia nini? Pray, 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 pray. Prayer is the solution of everything. Kitu ingine, wakati unaenda mbele za Mungu ukiomba, ninasema tuingie katika maombi ya fasting. Maana maombi ya fasting wakati utakuwa umejinyima kukula na kukunywa, uende mbele za Mungu, Mungu ataangalia that sacrifice. Anaona umejitolea kama a living sacrifice, ambalo lile jambo lilikuwa limekuleta mauti katika maisha yako, katika baraka zako, Mungu atafanya. Sasa hapo Mungu atasikia kilio chako na hiyo roho ya mauti itaondoka. Hiyo mauti ya hiyo baraka zako, hiyo mauti ambayo ilikuwa inafanya kila kitu yako haionekani ni kama kitu iko hai. Roho ya mauti itaondoka kwa maisha yako.
Ninasema kuhusu mauti gani? Kuhusu mambo ambayo yanakusumbua, mambo ambayo yanakulilisha, mambo ambayo yanafanya ulale bila usingizi. Maana kila mtu ako na mambo zake. Kuna magonjwa zinafanya tulale bila usingizi. Magonjwa zimekuja kwa njia ambazo hatukutarajia, zilikuja kwa mambo ambazo tulikuwa tunafanya tukashikwa na mapresha. Maana magonjwa mengi siku hizi yanakuja out of stress. Maana magonjwa ya stress ni mengi sana siku hizi. Nataka kusema nini, mtu wa Mungu? Wachana na hizo ndawa unakunywa. Chukua kaunga yako, which is the word of God, which is the prayer. Nenda mbele za Mungu, inua imani yako, nenda mbele za Mungu, weka kale kaunga katika ile problem ambayo unafesi siku ya leo. Maana problem zote ambazo unafesi siku ya leo ziko na solution yake. Hakuna problem haina solution. The problem to our solution ni kuomba. Ukiona umeomba na haijatimia, nenda maombi ya fasting. Ingia katika maombi ya kufunga. Funga, ambia Mungu, this is what I want. Na wakati sasa utaingia katika hali ya maombi, Mungu atasikia kilio chako. Solution nyingine, kale kaunga kengine nataka ufanye. Wakati umeona mambo yako haiendi mzuri, nenda kwa pasta wako, kwa mtumishi wa Mungu, kwa ile kanisa unashiriki, nenda na fungu fulani, nenda na sadaka fulani, mwambie mtu wa Mungu, this is what I'm going through, nataka kupitia sadaka Mungu akanifungue. Wakati utaenda na ile sadaka, mtumishi wa Mungu yeye atatumika kama Elisha kukusaidia kusolve ile problem yako. Ile problem ambayo ilikuwa inaonekana ni kama kifo kwa maisha yako, ile ilikuwa inaleta pressure kwa maisha yako, ile shida ambayo ilikuwa inaleta mambo ambayo yalikuwa yanakufanya ukose kujielewa kwa maisha yako, ukuwe na kilio kila wakati. Nenda kwa mtu wa Mungu na sadaka, nenda na zaka na zandaka, anza kutoa tithe. Tithe pia itasaidia sana, maana Biblia inasema mlete fungu lenu la kumi katika nyumba yangu, nami nitafungua milango na madirisha za mbinguni na ghala zenu zitajaa. Kwa hivyo wakati utakuwa wewe ni mtu wa kutoa tithe katika kanisa lenye unashiriki, katika kwenye ule mchungaji ambaye kwa yule mchungaji ambaye unashiriki kwake, wakati utaenda na tithe kwake, huyo mchungaji atakuombea. Wakati atakuombea, atakufungulishia yale mambo yote ambayo ulikuwa unapitia, yale ulikuwa unaona yakiwa magumu, njia zako za kupata pesa zitaanza kukufunguka. Maana siku hizi katika dunia yenye tuko, hakuna kitu unaweza fanya bila pesa. So the solution ingine ya kale kaunga unafaa kuweka ni uchukue fungu lako, uchukue sadaka yako, upeleke kwa mtumishi wa Mungu aende akuombee. Huyo ndiye Elisha wako, aende akupeleke mbele za Mungu. Wakati utapelekea mchungaji akupeleke mbele za Mungu, hakuombea kwa Mungu, maana mchungaji wako ndio kuhani wako, mambo yako itaanza kubadilika. Hautaona kifo tena, hautalia kifo tena. Mungu atasikia kilio chako na hiyo kifo kitaondoka. Yale mambo yanakusumbua yataondoka. Njia zilikuwa zimefungana zitafunguka katika jina la Yesu. Sisi ndio tutaelewa jinsi ya kuondoa yale mambo ambayo yanatusumbua, maana kila kitu yenye kinatusumbua kiko na solution yake. Solution gani? Kwa maombi. Ni kwa maombi tu utasaidika. Wachana na mambo ya wale wanaenda kwa waganga. Waganga hawatakusaidia. Sipingi waganga, lakini kaa ukijua ya kwamba kwa Mungu tu ndio kuna msaada. Nenda ukatumie, nenda wakati unaenda tena mbele za Mungu, kuna mambo ambayo yanaweza kuwa yanakulilisha usiku na mchana. Labda unaweza kuta mahali unakaa unalalanga kuzungukwa.
Unazungukwa na wachawi, unazungukwa na waganga, unazungukwa na watu wasiokutakia mema. Ukiamka asubuhi, speak the blood of Jesus. Yaani nena damu ya Yesu katika maisha yako. Ambia Mungu akufunike, ambia Mungu akulinde, ambia Mungu kupitia damu ya Yesu akakulinde. Kwa sababu wakati utakaa bila maombi na bila kujificha kwa damu ya Yesu na bila kujifunika, utakuwa wewe uko mtu exposed. Utakuwa ni kama mji ambao hauna ukuta. Utakuwa ni kama mboma ambayo haina mlango. Maana mboma yenye haina mlango, adui anaweza akaingia anytime. Lakini sasa wewe wakati utaenda mbele za Mungu ujifunike na ujizingire, utakuwa adui hatapata mahali ya kuingilia, na utaona ukilia tena. Hautakuwa unaamka asubuhi unapata vitu mingi kwa mlango. Mnaelewa jinsi ninavyosema, vile ninasema mnanielewa. Blood of Jesus. Speak the blood of Jesus unto your life kila wakati, kila saa, katika jina la Yesu. Amini ya kwamba siku ya leo, hili neno la leo ndio limekuja kama kale kaunga ukaweze kukatia katika chungu chako, kifo kikaondoke. Neno la siku ya leo wacha likawe ni solution katika shida ya ndoa yako, likawe ni solution katika hiyo biashara yako. Neno la Bwana likawe ni solution kazini kwenye unafanya kazi. Hiyo shida iko kazini, wacha neno la Mungu likawe ndio solution. Nenda mbele za Mungu, wacha let the word of God be the solution to everything. Chochote unapitia, nenda mbele za Mungu na neno la siku ya leo. Mwambie nimekuja siku ya leo. Ili neno ndio natumia kama kale kaunga ka kutia kale Elisha alichukua akatia kwa chungu, kifo kikafika mwisho. Mtu wa Mungu, nataka kusema nini? Kaa katika hali ya kuomba. Kaa katika hali ya kuomba. Na wakati unaomba usikose maombi ya fasting katika jina la Yesu. Na mbarikiwe sana. Mungu awatende mema. My producer, pande ya kwako.
Asante sana, asante sana watazamaji wetu sababu ya kufuatilia hiyo program ambayo ni ya mwanadada ambaye tunapenda sana, si mwingine ila anaitwa Pastor Harriet. Na sasa Pastor Harriet nilikuwa nataka aweze kutambua watu wawili watatu hali yake ya WhatsApp, na ninajua mambo itakuwa mema kabisa, sababu unajua kuna wale watu ambao wanafuatilia kule pande ya WhatsApp. Kwa hiyo mchungaji, unaweza kutambua watu wawili watatu pale pande ya WhatsApp.
Yes.
Tambua watu wawili watatu hapo.
My producer hapa. Nataka kutambua mwanadada mmoja ambaye anaitwa Mary Wonge. Mary Wonge amesema today iko sawa. Watu ni wengi. Kuna ndugu mmoja tulikuwa tunafanya kazi naye anaitwa Liki. Liki anasema asante sana. Watu ni wengi wana comment. Wengine wananiambia mahubiri iko sawa. Watu ni wengi wamecomment, wengi wanasema amen amen, neno la leo limeniguza. Yes, sijui pande ya FB wanasemaje.
Wow, asante sana, asante sana watazamaji wetu, wale wote ambao mnafuatilia hii program ya Pastor Harriet ambaye ni mtumishi ambaye tunapenda sana. Unaona mtu ambaye anaitwa Evangelist Nicholas Nene, Yvonne Junge anasema God bless you my pastor. Alice Makini anasema mwa bestie. Huyu anaitwa Alice Makini.
Alice, ubarikiwe sana. Yvonne Ndonge, Mungu akubariki sana my daughter, asante sana.
Lenite Kanana anasema happy my girl.
Oh, Lenity, Mungu akubariki sana na kutambua sana Lenity rafiki yangu.
Mili Wonge anasema amen. Ben Kirui anasema
Mary Wonge, Mungu akubariki sana na familia yako.
Moses Mwangi Bishop anasema hai mtumishi, unatusaidia sana, tuko Amerika. Asante sana.
Karibu sana Archbishop Mwangi.
Stense Mwongeli, Elea Beni Benito.
Stacy, mtoto wangu, Mungu akubariki sana.
Na pia ninaona mtu ambaye anaitwa pale Dan Mukurino wa Kiarutu, Elea Benite, Apotre Bieri Yenga, Leniti Kanana, Ipo Nduge, MC Mugia wa Kadara. Watu naona ni wengi sana sana sana, na pia ninaona Isaac Maina, Bishop Biganyeka Mark, aiwe Bishop Biganyeka Mark na wengine wengi ambao walikuwa wanatutazama. Na kabla tutoke hapa hewani, mtazamaji wetu, ni vyema tuweze kupata nambari ya mchungaji ya simu, kwa maana uko hapo na ungehitaji kuwasiliana naye.
Yes.
Hii ndio nambari ya simu ambayo unaweza kumpata nayo. Mchungaji, tupe nambari ya simu pale
Namba ya simu ni 0712 49 31 83.
0712.
Pastor Harriet, ukikuja pale kanisa la Kasarani utanipata. Utanipata pamoja na my senior pastor ambayo ni Pastor Elias Wekesa wa Sala. Utatupata pale, tunakuanga na huduma, lakini weekdays hatukuangi huduma yetu. Ukikuja Sundays bado tutakushughulikia. Hatunanga ubaguzi, nyinyi wote mmekaribishwa. Branch yetu iko pale Kasarani. Our mother church iko pale Makongeni under Bishop Robert Simiyu. Nyinyi wote mmekaribishwa. Ukikuja Kasarani, ukienda Makongeni bado utabarikiwa.
Tumesema nambari 0712.
49 31 83.
Ehe, asante sana mtazamaji wetu. Nambari ya mchungaji iko hapo, ndio umewekewa vizuri sana na mwelekezi wetu, na unaweza itumia kufikia mchungaji. Ukihitaji kuwasiliana naye, tafadhali mfikie kupitia hiyo nambari ya simu iliyo hapo. Sina mengine ya kuongezea ila tu niseme ya kwamba Mungu awabariki sana. Usiende mbali kwa sababu Bishop Babylon pamoja na timu yake ndio wanaingia hapa baada ya muda usio mrefu. Kwa hivyo mbarikiwe. God bless you. Shalom. Shalom.